Kipindi cha kwanza, muda wa kwanza ni ule ambao unaweza kutendewa mambo hata kama hujayatabikia. Na hiki kipindi ndicho kipindi ambacho warokore wanapenda wakiishi siku zote. Warokore wanapenda waishi kwenye kipindi cha kwanza. Alipookoka, wewe tu unazungumza na warokore usikie. Vipi? Anakuambia yani nilipookoka, yani Mungu, nilikuwa nikiomba tu Mungu ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, lakini sasa hivi sijui nimekosea wapi. Hujasikia maneno? Sijui nimekosea wapi. Yaani mimi sijui Mungu nimemkosea wapi. Yaani mimi sijui kuna nini. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi cha kwanza alikuwa anatendewa bila nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kipindi cha pili tunachokiita cha mchana ni kipindi cha jua, kipindi ambacho kinaumiza cha kutoka jasho namna hii. Haleluya. Haleluya. Kipindi ambacho mtu amepigwa nje, ndio kile kipindi tunasema mchumia juani halia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Warokore sasa hawaijui hiyo. Mswahili anayejua mchumia juani analia wapi? Ila mrokore hajui kuchumia juani aliye wapi. Akifika kipindi cha jua analalamika. Mswahili aliyesomea uchumi anajua huu ni wakati wa kupigwa na jua, maana mwenyewe amesema mchumia juani, maana yake anayetafutia juani. Baadaye kuna kipindi kitakuja cha kulia wapi? Sasa kipindi cha pili ni kipindi cha jua, kipindi ambacho ni cha mabaraa. Haleluya. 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 Kipindi cha kupambana kwa nguvu na kuitumia imani kwa yale uliyoyaona wakati wa asubuhi ili ya kuvushe kuifikia jioni. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ile Samueli wa kwanza 17:31 hadi 37, kipindi ambacho kwa Daudi kilikuwa juani ni hiki. Wakati yeye Israeli kumeingia vita na hawajui nani ambaye inatakiwa alete amani Israeli. Kumbe kuna mtu mmoja asubuhi Mungu alijifunua kwake kwamba yeye anaweza kupiga simba na dubu. Wakati wamechanganyikiwa hawajui wafanye nini, halafu anajitokeza Yusufu anasema, anajitokeza Daudi anasema hivi, mimi naweza kumpiga huyu Goliathi. Mfalme anasema kaka zako wameshindwa kuleta ufumbuzi, wewe kijana mdogo unaweza kuleta ufumbuzi. Check Daudi anachokizungumza. Mfalme, usinitilie mashaka mimi, kwa sababu mtumwa wako nilikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu. Nilipokutana na simba, nikamkamata yule simba, nikamuua, nikapokonya kondoo wa baba yangu. Siku nyingine nilikuwa nachunga tena kondoo wa baba yangu, nikakutana na dubu, akakamata simba, akakamata kondoo wa baba yangu. Huyo dubu akamweka kinywani. Wakati nilipoona jambo ile, nikakimbia, nikampokonya yule dubu kinywani mwake, nikamkokoa yule kondoo. Huyu Mfilisti Goliath hawezi kunishinda leo, kwa sababu sisi ni wavivu wa imani. Hata kwenda kulima, unataka kuingia kwenye ufunuo uulize nikalime au nisilime? Sawa? Nikalime au nisifanyeje? Na mwaka jana ulilima ukavuna. Kwa nini usitumie ile imani ya mwaka jana kwamba mwaka jana nilima nikavuna na mwaka huu nikalime nitavuna? Unielewe.
Ninachokiongea. Kuna mahali unaona Daudi, Mungu alimwambia nenda. Soma hiyo sura na sura ya 18. Daudi anatembelea imani ya yale aliyokutana naye akamhakiki Mungu. Kuna vitu ambavyo sio lazima mpaka Bwana aseme, kwa sababu Bwana akisema sema kila siku anakupa maelekezo, hutakuwa na imani, utakuwa askari muoga. Utashindwa hata kula chakula kwa sababu Bwana hajasema ule. Wakati mwingine Mungu anatutendea hayo asubuhi, ili inapofika mchana hatutembee katika imani ya yale tuliyoyaona. Maana ulikuja ukakutana na Mungu. Unahitaji maana unapofika useme yule Mungu aliyenisababisha nikamua simba na dubu, hata leo huyu mchawi anaweza kapigwa. Sasa wewe juzi kuna mchawi ameingia ukamchapa, leo unataka mpaka umuulize Bwana, huyu mchawi vipi? Mungu naye ananyamaza ili aone imani ulionayo. Haleluya, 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 haleluya. Ili ufike mahali Bwana kustareheshe, kuna kipindi cha jua ambacho Bwana atanyamaza ili akupime imani, aone yale unayokutana nayo. Je, ni nini utakachokiamua? Unamjua Mungu au humjui?